Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani. Tuko katika Suratul Fath na leo tunaanzia aya ya 15. A'udhu billahi minash shaitani. Sayaqulu al-mukhallafuna min idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha, watasema wenye kubakishwa nyuma, wakati mkienda kwenye ghanima mkazichukue. Dharuna nattabi'ukum, tuacheni tuwafuate. Dharuna nattabi'ukum, tuacheni tuwafuate. Yuriduna an yubaddilu kalama Allah, wanataka kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Qul lan tattabi'una, waambie hamtotufuata. Qul lan tattabi'una, waambie hamtotufuata. Kadhalikum qala Allahu min qabl, kama hivyo nyinyi amesema Mwenyezi Mungu huko nyuma. Kama hivyo nyinyi amesema Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Yote na maana moja. Fasayakuluna, watasema mkiwaambia hivyo, bal tahsudunana, bali mnatuhusudu nyinyi. Bal kanu, si kwamba wanahusudiwa, lakini walikuwa hao la yafqahuna illa qalila, hawafahamu dini ila wachache katika wao. Kwa hiyo hata wakiambiwa Mwenyezi Mungu kasema hivi, hili ni kwa ajili ya huyu, hili nalo ni kwa ajili ya huyu, aliyefanya hivi afanye hivi, asiyefanya hivi asifanye hivi, wao watataka kuminyana. Lakini miongoni mwa sababu za kuminyana kwao ni kwamba wao hawafahamu dini. Sayaqulu almukhallafuna almadhkurun, watasema wenye kubakishwa nyuma waliotajwa. Na akisema waliotajwa anakusudia wale wa mara ya kwanza, almukhallafuna min al-a'rabi, kwa ndio hao madhkurun. Idha ntalaqtum ila maghanima min maghanimi Khaybara, mtakapokwenda kwenye ghanima miongoni kwenye ghanima hiya maghanimu Khaybara, zote ghanima za Khaybara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu kwenda katika umra ile ambayo haikutimia na badala yake watu wakaishia kufanya sulhu pale Hudaibia, wakafanya sulhu wakapatana kwamba mtume arudi mwaka huo asifanye umra. Kisha wakapatana na masharti mengine mengi mengine ambayo hata hayakubaliki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali kwa hikma yake na ilhamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, akayakubali na baadaye yakaleta matunda makubwa. Kwa hiyo katika sulhu hiyo ya Hudaibia kulitokea mambo mengi sana kama kipimo cha imani kwa waumini waliokuwa katika msafara ule, mpaka pale ikaja ikatokea taarifa ya kwamba Sayyidina Uthman ameuliwa Sababu alitumwa kule ndani, nenda bwana waeleze kwamba sisi tumekuja kwa lengo hili na hili na hili. Wakamzuia, wakamweka ndani, lakini za chini chini ikaambiwa kauliwa. Hapo ndo masahaba wakacharuka kwelikweli, wakasema sisi hapa haondoki mtu kurudi Madina, na hapa bana tutahakikisha kwamba tumefanya jambo. Hapo Waislamu alhamdulillah, hapo Waislamu hawakwenda na silaha, Waislamu hawako kwenye maeneo yao, wako ugenini, lakini wakasema hatutokubali unyonge huu, lazima tufanye jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama zitakavyokuja aya za mbele zikaeleza, akaona hawa ni watu wa kweli. Hata hapa wanavyosema hivi kwamba sisi hatukubali, sio kwamba ndo hawakubali tu ya maneno maneno. Hawa ni watu kwamba likitokea la kutokea hawa wataminyana kweli hawa. Mbali na thawabu ambazo atakuja kuwapa huko akhira, akawaahidi ghanima za Khaibara, kwamba mtapata ushindi pale Khaibara na mtapata ghanima. Na ghanima za Khaibara zikahusishwa na watu wa Hudaibia, watakao kwenda Khaibara na hata ambao hawatokwenda, kama ambavyo riwaya zimetueleza. Maana ile ni haki yao. Watu waliohudhuria Hudaibia wanahusika na ghanima za Khaibara, waliokwenda na hata wasiokwenda Khaibara. Kwa hiyo wakati ukifika wa kwenda kuchukua, wao watawaambia sawa, dharuna, tuwacheni, uturukuna, tuwacheni, natabiukum, tuwafate, linaakhudha minha, nasi tuchukue katika hizo ghanima. Yuriduna bidhalika an yubaddilu kalama Allah, wanataka kwa hilo kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu kashasema ghanima hizi ni kwa ajili ya watu wa Hudaibia, na wewe huko na Hudaibia, na wewe wataka uende uachiwe ukachukue. Sasa maneno ya Mungu yapi na wewe wataka kufanyaje? Nasema yuriduna yubaddilu kalam Allah wa fi qiraati kalima Allah, katika qiraa bikasri lami, badala ya kalama kuna kalima, ai mawaidahu, viaga vyake, bighanaima Khaibara, bighanaimi Khaibara ahli Hudaibia, kwa kule kuwa aidi ghanima za Khaibara watu wa Hudaibia hasa. Kwa hiyo wakisema hivyo, tuacheni na sisi tukachukue, waambie la tattabiuna, hamtotufuata, maanake msitufuate, hamna ruhusa ya kutufuata kwenye hili. Kadhalikum qala Allahu min qablu, kama hivi nyinyi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu tangu mwanzo, ay kabla audina, kabla ya kurudi kwetu, kabla hatujarudi Mwenyezi Mungu alishatuambia kwamba sisi tukirudi huku tutakwenda Khaibara na kadhalika. Wasayakuluna, nafsi ikishaona kitu ndipo ambapo inageuka ikalazimisha, ili mradi kwamba ni kwa sababu ameona kitu, basi watakuwa wanang'ang'ana na kusema maneno bal tahsuduna, na si hivyo bwana, lakini nyinyi mwatuhusudu, mwatuwekea roho kubwa, mwatukabia. Kila mmoja ana lugha yake, lakini zote ni lugha kuonyesha kana kwamba haya ni mambo ya kutungwa tungwa. Tahsuduna, na mwatuonea husda, wivu, an nusiba maakum, kupata pamoja na ninyi, minal ghanaim, katika zile ghanima. Wa qultum dhalika, ndio maana mwaleta maneno yenu hayo eh. Bal kanu, si kwamba walikuwa wanahusudiwa, si kwamba ilikuwaje, lakini walikuwa hao la yafqahuna min ad-dini illa qalilan minhum, hawafahamu dini ila wachache katika wao. Kwa ndio maana hata wakiambiwa kwamba kuna Mwenyezi Mungu kasema hivi na hivi, huko kusema Mungu kahukumu kwamba ghanima ziwe za watu kadhaa na watu kadhaa wasiwepo, hapana bana, hayo ni mambo yenu tu. Sasa sema walikuwa hawafahamu dini, la yafahamuna fahama alhadhiki almahiri illa qalila fi amri dunyahum wa min dhalika ikhraruhum billisani liajliha wa amma umuru alakhirah fala yafahamuna minha shay'a. Kwa hiyo kama ni katika mambo ya dini, kama qalila ni minhum, itakuwa ishafahamika, lakini hao qalili wenyewe pia wanafahamu sana mambo yao ya kidunia, lakini mambo ya dini ndio wanayafahamu. Anasema hao wachache ndio ambao walikuwa wakifahamu tena kidogo katika mambo ya dunia, lakini katika dini anakanusha kabisa. Shekhe akisema hawafahamu chochote. Kul lilmukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid, waambie wale waliobakishwa katika Arab, satud'auna ila qaumin uli ba'sin, mutaitwa kwa jamaa wenye nguvu nyingi, tuqatilunahum, pigane nao, au yuslimu au waslimu, kama pamoja na nguvu zao wataslimu sawa. Fa in tutiu, mkitii kwenye kupigana na watu hao, yutikumullahu ajran hasana, atawapa Mwenyezi Mungu malipo mazuri. Wa in tatawallau kama tawallaitum min qablu, na mkipanyongo kama mlivyopanyongo hapo mwanzo, yuadhibukum adhaban alima, atawaadhibu adhabu yenye kutia uchungu. Qul lilmukhallafina min al-a'rabi almadhkurina ikhtibara, kama kuwapa mtihani wajaribu, waambie satud'auna ila qaumin uli ba'sin, mutaitwa nyinyi kwa jamaa wenye nguvu, ashabu ba'sin shadidi, wenye nguvu nyingi. Ila pamesemwa hum Banu Hanifa, ni Banu Hanifa, ashabu Yamama, watu wa Yamama. Wakila, na pamesemwa Farisu wa Rum, wa Fursi na wa Rum, mtaitwa kupigana na watu hao, tukatilunahum halu muqaddara hiya almad'u ilaiha fil maana, maanake aliyakuwa wenye kupigana nao, mwitwe mwenye kupigana na watu hao, au hum yuslimu, au wao waslimu, fala tukatiluna, msipigane. Fa in tutiu, mkatii mkalifanya hilo, ila kitalihim, kwenye kupigana nao, yutikumullahu ajran hasana, atawapeni Mwenyezi Mungu malipo mazuri. Wa in tatawallau, na kama mkipanyongo, kama tawallaitum min qablu, kama mlivyopanyongo huko mwanzo, mkakataa kwenda kupigana kama mlivyokataa kwenda Maka mara ya kwanza, yuadhibukum adhaban alima, atawaadhibu Mwenyezi Mungu adhabu mu'lima, yenye kutia uchungu, adhabu kali. Hapo maswahaba kama maswahaba walikuwa wakiona jambo linawatatiza, walikuwa wakisikia jambo la adhabu, jambo la kuangamia, jambo la kuadhibiwa, kwao lilikuwa linawashughulisha kwelikweli. Kwa hiyo kila aya iliyokuja ikawa inazungumza vitisho kwa sababu ya watu kufanya mambo fulani au watu kuwa na hali fulani, masahaba hawakukaa kimya. Hata siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Suratul Isra? Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, kitu kama hicho. Kama ambaye hapa duniani ni kipofu, alhamdulillah, basi akhira huyo atakuwa kipofu na atakuwa mpotevu zaidi wa njia. Abdullah ibn Ummi Maktum alikaa nyumbani kwake akilia sana mpaka ikawa Mtume hamuoni. Vipi huyo? Hebu mleteni fulani, mbona simuoni? Akaelezwa hali, akamwambia mleteni. Kuja Mtume akawa anamuuliza ma baluk, una nini? Akamwambia halaktu ya Rasulullah, ikiwa mtu hapa duniani kipofu, akhera anakuwa kipofu zaidi na anakuwa mpotevu wa njia, mimi napataje raha ya kukaa hivi na mimi kipofu tayari hapa? Ndio akamwambia baada ya kushuka aya, nahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, hayapofuki macho. Atakayekuwa amepofuka macho hapa duniani ni maradhi kama maradhi mengine tu, kama mtu aliyepatwa na homa akapatwa na matatizo mengine, pamoja na kuwa yana ujira mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akichukua Mwenyezi Mungu akichukua karimatai abdi, anakusudia macho yake mawili, laisa lahu jazau ila aljanna, hana malipo isipokuwa pepo. Lakini basi haiwi kwamba kupofuka macho kwa duniani ni sababu ya akhera kuwa katika hali kama hiyo. Akamwambia hapana, sio upofu huo. Wale wengine walipoambiwa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum ala ba'd, kama sio Thabit bin Qais, naye alikaa nyumbani kwake hivyo hivyo akilia kulia na yeye, akiulizwa una nini, asema mimi toka nimeanza kusilimu na kuabudu na kufanya haya na yale mpaka leo sina hata kimoja. Na ndio itakavyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu yule bwana sauti yake ilikuwa kubwa, inasemekana akizungumza hapa, unajua kuna mtu azungumza huko. Kwa sasa yeye hata mbele ya Mtume akitaka kuuliza swali inabidi akinyoosha mkono akiuliza shughuli. Tunajua sauti zinatofautiana, mwingine ana besi, mwingine ana sauti nyembamba, mwingine ana kijisauti kidogo kabisa, akiongea kama hujui kama aongea na wewe pia umsikii vizuri mpaka uinamishe. Ndio maumbile yake. Sasa huyu alikuwa sauti yake kubwa, na huku watu wameambiwa wasidhihirishe sauti zao kwa Mtume, fatahbatu amalukum. Tena hapo ndo palipomuogopesha yeye. Mara bora kama ingekuwa mtapata madhambi, sina nafuu, unajidanganya eh? Ukasema nikishapata dhambi ya kunyanyua sauti mbele ya Mtume na inapata thawabu za kuswali.
alafu nasubiria mizani. Nikipata dhambi ya kunyanyua sauti mbele ya Mtume, napata thawabu za kutoa sadaka, nasubiria hiyo siku ya mizani. Lakini waambiwa antahabata amalukum, zisije zikapomoka amali zenu. Kwa hiyo ukinyanyua sauti moja, yale uliyoyafanya yameondoka yote. Sasa hapo lazima ulie. Akaambiwa hapana, haiendi hivyo. Lakini pia hawa jamaa nao ndio wakasikia kwamba nyinyi hamkwenda nyinyi Maka, kwa hiyo Hudaibia hamkuwepo nyinyi, wenzenu wataka kupambana na wenzao kule, aliyakuwa hawana silaha yoyote, hawana chochote, nyinyi hampo. Mbaya zaidi ni kwamba Mtume aliwataka muendelee makusudi kwa tahadhari kama ile, haidhuru kwamba watu hawakupigana, lakini huoni hata kule kuzuiwa nako. Ili angekuwa peke yake Mtume, alikuwa na watu wengine wakapata hasira, wakanini, wakatishia kupigana na nini. Je, kama angekuwa hana kabisa? Kwa hiyo basi mtaitwa sasa muende sehemu nyingine. Huko mtakakokwenda sasa, kama mtakwenda mkapambane vizuri, mtapata malipo mazuri tu, lakini mkikataa kama mlivyokataa mara ya kwanza, Mungu atawaadhibu adhabu kubwa, adhabu yenye kutia uchungu. Hapa jamaa wakaona oh, mtihani. Nikatoka kikundi cha watu ambao afya zao ni tofauti kidogo, akasema ahlu zamana, waliokuwa na ulemavu. Huyu ana ulemavu wa mguu, huyu ana ulemavu wa macho haoni, huyu ana ulemavu wa hiki na hiki. Wakaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa bina ya Rasulallah, tukienda tutapata malipo makubwa, lakini tusipoenda twaambiwa tumekataa, na tukikataa Mungu atatuadhibu adhabu kali. Haya, sisi twafanyaje ya Rasulallah? Ndio ikashuka aya hii, laisa ala al-ama haraj wala ala al-araj haraj wala ala al-maridhi haraj, hakuna juu ya kipofu dhambi. Mkiambiwa mkapigane, kipofu asipokwenda kupigana hana dhambi. Wala ala al-araj haraj, wala hakuna dhambi juu ya mwenye ulemavu, mwenye unyonga, mguu umepinda, mguu umekatwa na mwingineyo. Wala ala almaridhi haraj, wala mgonjwa maradhi mengine mengine, hakuna dhambi. Fi tarki ljihadi, katika kuacha jihadi. Waman yutii llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atamuingiza katika mabustani ambayo hupita chini yake mito. Biliyai yudkhiluhu wanuni nudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, maana atamuingiza Mwenyezi Mungu au nudkhiluhu, tutamuingiza mabustani ambayo hupita chini yake mito. Waman yatawalla yu'adhibuhu adhaban alima, na atakayepanyongo atamwadhibu Mwenyezi Mungu adhabu yenye kutia uchungu, nayo ni kwa yeye na nuni, kama ilivyokuwa hiyo ya nyuma. Laqad radiya Allahu anil mu'minina, hakika amewawia radhi Mwenyezi Mungu waumini. Idh yubayi'unaka tahta shajara, wakati walipokupa ahadi na kiaga chini ya mti. Faalima ma fi qulubihim, akayajua yaliyo katika nyoyo zao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utuvu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawalipa ushindi uliokuwa karibu. Lakad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka bil Hudaybiyah, amewawia radhi Mwenyezi Mungu, amewaridhia waumini wakati walipokupa kiaga pale Hudaybiyah.
Tahta shajara, chini ya mti. Hiya samura, wasema mti huo ni mgunga. Mgunga ni namna ya miti ya miba eh? Hii ndio hii huku tunaita misungururu, kama ya tofautiana tofautiana kidogo eh? Msungururu, msungururu huku ni ule ambao mwiba wake una kama tumbo eh? Wenyewe unakuwa na unakuwa na mwiba wake unakuwa na kama tumbo, huko mshale huko mshale, hapa katikati una tumbo eh? Huo ndio unaitwa msungururu na ndio mgunga. Watu walikuwa chini ya mti huo, wahum 1300, na hao ni watu 1300 au akthar au zaidi kidogo. Thumma bayahum ala an yunajizu Quraisha, kisha akawapa kiaga juu ya kupigana na Makuraishi. Wa alla yafiru min almauti, na kutokimbia sawa, kutokana na nini? Na kufa, kwamba mtu asije akakimbia kufa. Almunajaza almuqatala, kwa hiyo ayunajizahum maanake ni yuqatilahum, kupigana. Faalima Allahu ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akajua yaliyo katika nyoyo zao, minasidqi wal wafa, nao ni ukweli na kutekeleza. Alhamdulillah. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuangalia maneno wanayosema, aliangalia kwenye moyo kuna kitu gani. Faalima ma fi qulubihim, akajua kwamba kuna ukweli kabisa, lao yatatokea haya, hawa watafanya hivi hivi walivyosema. Faanzala sakinata, akateremsha utulivu na yaqini alaihim, juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawalipa malipo yao ikawa ni kupata ushindi ulio karibu. Huwa fathu Khaibara, nao ni ule ushindi wa Khaibara. Baada nsirafihim min alhudaibia, baada ya kurudi kwao kutoka Hudaibia. Wa maghanima kathiratan yaakhudhunaha, na akawalipa ghanima nyingi ambazo watazichukua min Khaibara, hapo Khaibara. Wa kana Allahu azizan hakima, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda, ni mwenye hekima. Ay lam yazal muttasifan bidhalika. Basi tuishie hapa. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe, tutakuja kuendelea aya ambayo inazungumzia wingi wa ghanima ambazo bado wameahidiwa. Hii ni kama wameonjeshwa tu, lakini ziko ghanima nyingi kama aya inayofuatia inavyotueleza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.